Timiza jambo lako leo. Hii ndiyo namba.
Waswahili wanasema ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Msemo huu unajidhihirisha katika familia ya Wilson Bulabu, mkazi wa kijiji cha Salongwe, wilayani Magu mkoani Mwanza, ambapo familia hiyo iliondokewa na mtoto wao kwa kufariki aitwaye Mabirika Wilson aliyekuwa na umri wa miaka 8 tarehe 17 Aprili mwaka huu. Jambo la kushangaza ni zaidi ya siku kadhaa mara baada ya mtoto huyo kuzikwa, baba wa mtoto alipokea taarifa za kupatikana kwa mtoto wake ambaye alionekana katika kijiji cha Mwangika kilichopo wilaya ya Kwimba mkoani Mwanza, jambo ambalo lilimlazimu kufika katika eneo hilo na kukiri kumtambua mtoto huyo kuwa ni wa kwake.
Yaani nilitoka asubuhi nikaenda shambani nikalima mpaka saa 7 nikapigiwa simu. Nilipopigiwa simu nikaja nikamkuta mtoto wangu anaumia, anaungua. Unaona? Hali alikuwa na hali mbaya. Unaona? Nikaanza kuhudumia nani miseto pamoja na ola, nikamnywesha. Nilipomnywesha akairudisha, akarudisha ile maana ile olo na miseto. Na tukahangaika mpaka saa 9. Saa 9 mtoto akatoa mavi akatoa mavi pamoja na mkojo wa damu. Naona? Muda huo huo muda wa saa 10 akafariki yule mtoto. Taratibu za mazishi zikaendelea. Tukapangana tarehe 17 muda wa saa 8 tutazika. Tulipigiwa simu sisi. Walipigiwa simu mtu wa Salome sehemu kitongoji cha Mwaneha na diwani wa kata ya Mabomba, akaambiwa hivi, huko kuna mtoto anasema wako wawili huko Salome. Kwa hiyo inaonekana nenda pale kwa mji huo ukawaulize kama wamepoteza mtoto ikusudi waje. Na unaona? Aliponiambia na mimi nikasema watoto wangu wapo wazima, wale wazima wapo wote. Lakini sijui mtoto wa saba amefariki, ila wapo wote wale wazima. Kesho yake nikaamka asubuhi muda wa saa 11 nikaenda Mwangika, nikamkuta mtoto wangu pale kitongoji cha Mwangika. Naona nikamkuta amehifadhia kwa kitongoji, mwenyekiti wa kitongoji Mwangika. Naona nikamwangalia, nikamuona, nikawaambia ndio huyu mtoto wangu nimemjua. Nikawaeleza maelezo ya hivi mtoto alikufa, lakini huyu nimemuona ni mtoto wangu. Nikaona nikawaambia mimi niwapigie wale wa nyumbani nao waje washuhudie. Niliwapigia na wakaja na wakamuona yule mtoto, nao wakasema ni mwenyewe. Yaani ana alama kwenye kidole cha chini cha miguu. Na pale kwenye nani kwenye titi na kaalama. Ilikuwa jeneza tu na mtu, lakini sikumtambua. Sura ilikuwa nyingine. Ilikuwa kuna mwili lakini mwili wa mtoto mwingine.
Baada ya taarifa hizo za kustaajabisha, imemlazimu kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza Wilbrod Mutafungwa akiwa na jopo la wataalamu kufika kwenye familia ya mtoto anayedaiwa kuonekana baada ya kufariki na kuzikwa wiki moja kupita kwa uchunguzi zaidi.
Tumefika katika kijiji hiki cha Salongwe ambacho kiko wilaya ya Magu katika mkoa wetu wa Mwanza. Kufika hapa ni kufuatia taarifa ambazo tumezipokea tangu jana na kuanza kuzifanyia kazi. Taarifa zenyewe ni taarifa ambazo zimekuwa na utata na zimeleta taharuki kubwa katika eneo hili la wilaya ya Magu, lakini pia katika wilaya ya Kwimba. Ni kwamba jana majira ya mchana katika kijiji cha Mwangika ambacho kipo katika wilaya ya Kwimba katika mkoa huu huu wa Mwanza, jeshi la polisi tulipokea taarifa kutoka kwenye uongozi wa kijiji hicho wakieleza kwamba kuna mtoto ambaye umri wake unakadiriwa kuwa na miaka kati ya 7 mpaka 8 ameokotwa kwenye majaruba akiwa anazunguka akiwa haeleweki anafanya nini na ametokea wapi pia. Baada ya kuwa wamempata huyo mtoto au Viongozi wa kijiji kile wakamfanyia mahojiano. Mtoto huyo inasemekana kwamba baada ya kuhojiwa alidai kwamba anaitwa Mabirika Wilson, na akaeleza kwamba yeye babake anaitwa Wilson na ni mkazi wa kijiji cha Salongwe ambacho kiko katika wilaya ya Magu. Baada ya kupata taarifa hizo, viongozi wa hicho kijiji cha Mwangika ambacho kiko katika wilaya ya Kwimba walitoa taarifa kwenye kijiji hiki cha Salongwe ambapo tupo kwa hivi sasa kuhusiana na mtoto huyo, pengine wazazi wake wapatikane, na wakipatikana basi waweze kuja kumchukua huyo mtoto. Sasa katika hali ya kushangaza, baada ya kuwasiliana na huyu ndugu ambaye anaitwa Wilson ambaye ni mkazi wa kijiji hiki cha Salongwe, Wilson alieleza kwamba yeye ana mtoto ambaye anaitwa Mabirika kweli, lakini akadai kwamba mtoto huyo alikuwa ni marehemu, kwa maana kwamba alikuwa amefariki siku ya tarehe 17 mwezi wa 4 mwaka 2023. Sasa wale viongozi wakashangaa, basi taarifa zikaanza kusambaa na hatimaye zikafika kwa jeshi la polisi la Kwimba, baadaye zikafika jeshi la polisi katika mkoa wa Mwanza. Kwa hiyo muda huo huo yule mtoto akachukuliwa na jeshi la polisi na kuhifadhiwa katika mazingira salama, lakini pia katika mazingira kuangalia pia afya yake. Mtoto huyo alikuwa anaonekana ana afya njema, lakini alikuwa na njaa. Kwa hiyo wasamaria wema wakatoa chakula na kumpatia chakula akala. Baada ya taarifa hizo sasa ikabidi sasa siku ya leo tufike katika kijiji hiki cha Salongwe kwa ajili ya kuja kufanya uchunguzi zaidi. Baada ya kufika katika kijiji hiki tumeweza kuwahoji viongozi wa hapa, majirani na wazazi kwa ujumla, akiwepo mama mzazi wa huyu kijana ambaye alikufa hapa akazikwa. Wote wamekubali kwamba katika eneo hili ulitokea msiba na kuna mtoto ambaye alifariki dunia. Baada ya taarifa hizo kwamba yule mtoto aliugua siku ya tarehe 16, yule mtoto alianza kuugua homa ambayo ilisababisha siku ya tarehe 17 mtoto huyo kuweza kupoteza maisha. Baada ya kupoteza maisha huyo mtoto kutokana na homa, alizikwa na walimzika sehemu hii hapo kama ambavyo kaburi linaonekana. Sasa katika hali hiyo jeshi la polisi tukaamua kufanya ufuatiliaji zaidi wa kitaalamu. Baada ya kuwahoji hao wazazi, katika ufuatiliaji wetu tumeshirikiana na wenzetu kutoka ofisi ya kemia wa serikali, wataalamu kutoka forensic, kitengo cha forensic kwa jeshi la polisi, lakini tumehusisha madaktari, lakini pia tumekwenda tumeshirikiana na mahakama ya wilaya Magu ambao kimsingi wametoa ruksa ya mwili huu kufukuliwa ili kuturahisishia sasa kufanya uchunguzi. Mwili umefukuliwa, hilo jeneza limefukuliwa kama ambavyo mmeona. Tumeweza kukuta kwenye jeneza hilo kuna mtu wa jinsia ya kiume ambaye umri wake ni pia ni mtoto, anakadiriwa kati ya miaka 10 mpaka 8 hivi. Na umetolewa nje, tumekuta mwili huo umeharibika sana, lakini hata hivyo ndugu wameweza kupita kuangalia ule mwili. Sasa mama wa nyumba hii pamoja na mwanamme ambao ndio waliofiwa wamepita kuangalia ule mwili ambao umefukuliwa kaburini. Katika hali ya kushangaza wamesema kwamba huo mwili hawautambui, hawakuweza kutambua, anasema si huyu ambaye, huyu sio mtoto wao. Kwa hiyo tumehifadhi hapo. Lakini jambo hili pia madaktari pamoja na kemia wa serikali wameweza kuchukua sehemu za miili ya huo mwili kwa ajili ya kufanya vipimo vya kitaalamu. Ina maana kwamba watakwenda kufanya uchunguzi kwa kuchukua tumechukua zile sample kwa ajili ya uchunguzi wa kitaalamu kupata DNA. Lakini pia tumechukua vipimo kutoka kwa hao wazazi, yani baba na mama na ndugu wengine wa karibu.
ili kuweza kujiridhisha na uchunguzi wetu. Lakini mwili huu kama nilivyosema umefukuliwa, na katika mazingira haya huu mwili pia utachukuliwa mpaka hospitali ya wilaya Magu. Sambamba na hilo, huyu mtoto sasa ambaye ndo amepatikana kule katika kijiji cha Mwangika, tumeendelea na uchunguzi wetu ambao watu wengi wengi hapa kijijini kwa taratibu zetu za kiupelelezi za gwaride la utambulisho uliofanyika hapa, watu wengi hawamfahamu. Kwa hiyo naye tutakwenda naye kwa ajili ya kumfuatilia zaidi, kumchunguza, lakini pia kwa ajili ya kumpatia tiba zaidi ambayo itatusaidia pia tunapokuwa naye kwa ajili ya kupata ushahidi zaidi na uhakika zaidi ni kipi hasa kimejiri katika tukio hilo. Na wako baadhi ya mashahidi ambao tumewatumia tangu tumefika hapa na tumekuwa tukiwahoji. Sasa hivi kinachoendelea ni kwamba wanaandikwa maelezo. Tunachukua maelezo yao tosha kuhakikisha kwamba tunajiridhisha ni nini ambacho kimefanyika, kwa sababu wakati tunakuja huku tayari tulikuwa tumeshafungua jalada la uchunguzi. Kwenye tukio hili zimekuwepo taarifa nyingi na minong'ono ya hapa na pale kutoka kwa wananchi kama ambavyo tunasikia. Wanasema kwamba hili jambo limegubikwa na mambo ya imani za kishirikina, na wengine wanakwenda mbali zaidi, wanasema kwamba huu mwili huyu mtu amefufuka. Sasa mimi nasema, napenda niseme hivi kwamba kwanza jeshi la polisi na serikali kwa ujumla haiamini mambo ya ushirikina moja. Lakini lingine, ufufuko huo unaotajwa hapa pia, sisi tunavyofanya uchunguzi wa mambo yetu hatuwezi kuuamini huo ufufuko unaotajwa na hawa wananchi. Tunachofanya ni kwamba tunachunguza mambo haya mawili, yule mtoto aliyepatikana kule Mwangika na huyu ambaye hii dead body ambayo tumeikuta hapa, kujua kweli wa kila mtoto ukoje, na swala zima la hawa ambao waliripoti kwamba mtoto amekufa, then wanasema kaonekana sehemu nyingine. Kwa hiyo hayo ndio anafanyia uchunguzi, na uchunguzi wenyewe ni uchunguzi wa kitaalamu.